Mithali 31 kuanzia mstari wa 10. Mke mwema ni nani awezee kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe umwamini, wala hatakosa kupata mapato. Mithali 31 mstari wa sema, upendeleo udanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Zaburi 119. Ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Ni kwa kutii akilifuata neno lako. Utaoga leo, yangekuwa maji masafi tungekuwa tunaoga leo, tuna kaa siku zote ya uogaji. Lakini ukioga leo kufika jioni tayari kuna namna unakuta kwenye mwili haiko sawa. Utaoga kesho. Kwa hiyo kumbe kitu ambacho kinaweza ukikasafisha vizuri maisha yako, sura yako, muonekano wako ni Bwana. Sema hiki ni mwongozo mkuu wa kikosi kazi cha Injili. Yaani mtu akitaka kuwa mwanafamilia mwenzetu lazima asome kwanza mwongozo huu. Asome yote, yote, yote. Akishasoma yote basi ndipo aamue kusuka ama kunyoa. Yaani aamue kuwa miongoni mwetu au kwenda kutafuta makanisa mengine, kwa sababu makanisa ni mengi sana. Na hapa Mbeya ndo kabisa. Ni mwongozo mkuu wa kikosi kazi ulioandaliwa na Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Katika ile sura ya kwanza kichwa kinasema mambo ya mwanzo ambayo mtu anatakiwa ayajue au tayari kuyajua, kuyatenda, kuyatii na kuyatimiza ikiwa tayari kuwa sehemu ya kikosi kazi cha Injili. Sasa zipo hoja namba 2, namba 3, namba ngapi? Mimi nasoma hoja namba 16, namba 18 iliyo katika ukurasa wa 16 inayosema hivi: taratibu za kufuatwa kijana anapotaka kuchumbia. Haruhusiwi kijana kumtongoza binti yeye mwenyewe, ila akimpenda binti yeyote anatakiwa kwenda kwa kiongozi au msimamizi wa kituo mahali alipo ili ampe fomu iliyo na maswali kadhaa yanayotaka kujua maisha ya kijana huyo muoaji, na binti anayelengwa atakabidhiwa fomu. Na binti anayelengwa atakabidhiwa fomu hiyo na kujibu kwa kujaza fomu iliyoambatanishwa na hiyo ya kijana. Jibu likiwa hapana, hakuna mjadala mwingine utakaofuata. Lakini jibu likiwa ndiyo, basi kijana atatakiwa kuanza taratibu za kutoa posa. Ataanza taratibu za kutoa posa kwa binti huyo. Mambo yote yatafanyika kupitia kwa kiongozi au msimamizi huyo. Hataruhusiwa kijana kuongozana au kuwasiliana na binti bila kupitia kwa msimamizi wa swala lao, na mpaka wanaoana. Hakuna wakati wataruhusiwa kijana au binti. Hakuna wakati wataruhusiwa kijana au binti kupatikana pengine ni mtaani wakiwa wawili tu peke yao, lakini hata wakiwa na mtu mwingine lazima msimamizi wa swala lao awe anajua sababu za wao kuwa pamoja na awe ameruhusu. Wanasema ukipenda ua penda na boga lake. Mtu anatoka kwa alikotoka, yani mimi nimemwona binti, yani kuna binti nimemwona pale, Mungu yani. Sasa unajiuliza tu hivi, tumepangwa, tumekemewa, tumeonywa, tumesimamiwa. Alafu unamwona tu mtu anaongea kirahisi rahisi, yani anajua kwamba kuoana ni ile swala la kufunga ndoa, kwamba yani nataka tufunge ndoa ya kimungu. Mtu anajua kwamba kuoana ni vile tu mmekutana mahali, mmefunga ndoa, mmefungishwa ndoa ya kimungu. Amwendi kuishi na ile ndoa kule ndani. Tumeona ndoa nyingi zinafungwa kwa gharama kubwa na kwa fahari kubwa, lakini baada ya hapo mwezi mrefu, mwezi wakijitahidi mwaka, wameshashindwana. Lakini pia unaweza kuwa wanaishi pamoja, ila wanaishi kwa kuviziana sana, kwa kuvumiliana sana. Huyu anamchomea, huyu anamwazia, huyu anamwazia vibaya. Kwa hiyo tunachosema hatusemei, yani kwa sababu ndoa kama ndoa, muda mwingine hata zile sherehe ni kama tu, yani kama kufunika kombe tu. Kwa sababu kama ni ndoa, anaweza tu mkabarikiwa na mchungaji siku fulani ya ibada, hata kama sio Jumapili, Jumamosi, hata Jumatatu, Jumamosi, siku yoyote. Anawabariki mchungaji, anawaombea, anawaunganisha tayari, hata bila kuvalishwa pete, kula keki na kufanya, tayari ndoa imesha. Si Mungu pale ameitambua ile ndoa, sio zile mbwembe za sherehe. Hayawi hayawi sasa yamekuwa mawifi. Walitabiri juu ya uchumba wako ni miezi 3 uchumba wako utavunjika. Hao kizunguzungu kimewapata. Yaani mnachosema ya kizunguzungu kimewapata. Hatuendi kuishi na hizo nyimbo ndani, hatuendi kuishi na yale maneno na yale.
Na yale maneno tunaenda kuishi na mtazamo. Mtu unaenda kuolewa naye, mtu utakayeishi naye, yule mtu ana mtazamo gani? Nashauri hivi, mtu atakayekupenda, atakayekuoa, akuoe kwa sababu ya umuhimu wako kwake. Sisi hapa hiyo fomu anayojaza kijana lazima ajieleze kwamba wewe uliishi, hadi historia yako yote iwe wazi, umewahi kuzini au hujawahi kuzini. Nayo ni maswali. Binti akisema ndio niko tayari kuolewa naye, yani akukubali kwa sababu ya uhalisia wako, sio kwa sababu mmemdanganya. Umewahi kuzini? Ndio. Kama ni mara nyingi utaandika tu mara nyingi, kama ni mara chache utaandika tu mara chache. Na isitoshe siku ya harusi yako kama umewahi kuzini, hauvai shara jeupe, unavaa shara jeusi. Nguo nyeupe ni ishara ya usafi. Lakini pia vile anapokuwa amejifunika hivi, anapokuwa amejifunika hivi na kitambaa cheupe, anakuja kufunuliwa vile na mume wake, ni ishara ya kwamba hajawahi kufunuliwa utupu wake na mwanaume yeyote. Yani yule anayemfunua ndiye wa kwanza. Sasa unakuta mwingine amezini, amevuliwa nguo na watu wengi, alafu umefika wakati sasa naye ametumbukia kwenye shela nyeupe, naye amefunikwa na kitambaa cheupe kabisa. Bwana harusi, mke wako. Unajiuliza sasa, unamdanganya Mungu, unamdanganya nani? Haya, kama hiyo haitoshi, unaweza ukasema tu mimi, lakini mimi ni ushauri tu kwamba ni vizuri sana unavyotaka kuoana na mtu au kuolewa na mtu uishi kwanza uchunguze maisha yake, kwa sababu kule ndani utaenda kuishi na ule mtazamo na yale maisha. Bora uishi na mtu ambaye ulijipanga kwamba nilijua changamoto yake hii, nilijua na mtoto au hana mtoto. Na hiyo fomu ikishafika kwa binti, binti ataipo. Kwa hiyo huyo binti atakutanishwa na kijana, kijana atajieleza, unajua mimi msimamizi akiwepo, kwa sababu nasema hivi watu wazima wanaweza kuwa wanaelewa kitu hiki, kwa sababu uchumba mwingi unavunjika, ndoa nyingi zinakuwa za hovyo, unakuta mabibi, yani watu sasa hivi sio ajabu kufunga ndoa akiwa mjamzito, unafunga ndoa mwezi wa kwanza, mwezi wa saba amejifungua, unajiuliza huyu mpaka na bwana harusi naye lazima awe na mashaka kama hivi mtoto ni wa kwangu, kwa sababu mimi ninavyoenda kukutana naye, ninavyozini naye, sio kama mimi ndo nilimwanza, walikuwepo wengine waliotangulia. Sasa je, huyu mtoto ni wa kwangu au sio wa kwangu? Kwa hiyo ili kuondoa hayo mashaka, ni bora maisha yako yote unayaweka wazi. Narudia tena, unapoenda kuishi ndani, unaenda kuishi na mtazamo, unaenda kuishi na huyo huyo aliyemdanganya, akaenda kuishi, ataishi na wewe, atajua mengi na mengi na mengi, atakuumiza sana. Kwa mfano hivi, kuna kijana umewahi kutembea naye na mume wako ulimficha, ndo sasa hivi kuna mitindo unasikia mnasema kuna namna kubana, kujibana, kubana uke, yani kutengeneza bikira feki. Sawa, huyu mwanaume umemdanganya, siku moja mmeongozana, sasa mnapita, maana unakuta anakuja kupata historia zako sasa kutoka kwa watu wengine kwamba huyo mke wako yule, mimi nilikuwa napiga simu anakuja, yani ni simu moja tu kwamba halo, uko wapi? Njoo huku nyumbani huku, mimi hali mbaya huku, njoo we, njoo. Yani wale maji mara moja kama Maharage Mbeya, cha wote, Jamvi la Ugeni, Mama Huruma, hameitwa majina yote hayo. Alafu sasa huyo mtu ulimdanganya kwamba mimi yani nilipenda historia ya bibi yangu mmoja hivi ambaye anawakaga shuhuda zake, anayesema kwamba yeye hakuwahi kuwa na mwanaume, ila ilipotokea mwanaume kwa bahati mbaya akawa amezini naye. Baada ya kuzini naye yule kijana, yule mama akaja akasikia yule baba, yule kaka ana mahusiano na mtu mwingine, amempa mimba kabisa, akajua huyu malaya huyu, pamoja na kwamba ameniharibia usichana wangu, lakini siwezi kuolewa naye, akamwacha hivyo. Kwa hiyo ilivyokuja kupata pale, akapata mchumba mwingine, alivyoona kabisa huyu ni mchumba, ni mchumba, alimwambia walisia kwamba jamani, mimi hapa unavyoniona maisha yangu ni 1 2 3, ndoa yake iko vizuri, imekuwa vizuri, watoto wake ameolewa kwa namna ya ajabu sana, ni mtu mzima, ili hata ile adabu aliyokuwa nayo ya mwanzo tu kuingia kwenye ndoa ndio hiyo imemsaidia hata namna ya kulea watoto. Kwa hiyo nasema hivi, kwenye ndoa hautaenda kuishi na nywele nywele. Na napenda mabinti wanaobana nywele kama sifa, yani wanaobana vile, yani waende kuishi na nywele ndani. Nataka wanaovaa magauni makubwa yale, magauni, uende kuishi na gauni na kuishi na mtazamo. Nadhani mimi nawaza picha yangu ni kuelekea huku. Kwa hiyo kwa sababu huyo naona kama amekwama hapa, basi nitafanya 1 2 3. Yaani uwe na mikakati kabla ya kumuoa. Uwe na mikakati ya kujua kama nitamsaidia hapa, najua anafeli pale, nitamsaidia 1 2 3. Jinsi gani kijana asafishe njia yake ni kwa kutii, akifuata neno la Mungu. Hakuna kijana anapenda kitu kichafu, hakuna mtu anapenda kitu kichafu. Ingekuwa hivyo basi ungekuwa unaona vijana kabla ya kuoa anasema yani mimi namtaka binti ambaye amezini sana, yani wale wadada wanajiuza kama pale Mafiati hapa Mbeya Mafiati. Yani nataka yule ambaye ni mzinifu sana. Sijawahi kumuona mtu anamna. Ila akitaka kuoa anasema nataka muoe mke mwema kutoka kwa Bwana. Sasa hivi ni Sifa wa Yesu. Kijana mwingine alikome akasema natamani ningemuoa huyu dada. Akamwahi ndugu yangu katika Bwana hapa kanisani akasema, mtu wa Mungu, umesoma vibaya jina, umeishia tu kusoma Sifa, ungeendelea mbele. Amemalizia kusema Sifa wa Yesu. Yani yeye ni Sifa, sio Sifa wa, yani ni Sifa wa Yesu, sio kama anamkataa baba yake aliyemzaa, ila ni Sifa wa Yesu kwa tafsiri kwamba ni Sifa ambaye kwa sasa anamilikiwa na Yesu. Yule Sijawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi, lakini mwili wangu nimetaka uwe kwa Bwana. Mwili wangu nimeutunza kwa Bwana, na kama ni kuharibiwa, kama ni kutokuwepo, ni kwa ajili ya Bwana tu. Ni maamuzi, kila mtu anakuwa na maamuzi yake. Tusioneane wivu jamani. Basi neema ya Bwana ikupe kuweza baada ya kusikia maneno haya. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye akiwa nyikani akisema, tengeneza njia ya Bwana, yanyoshe mapito yake, kwa sababu Bwana yu karibu kuja kumlipa kila mmoja sawasawa na kazi yake. Anaheri mtu atakayefungwa, atakayeumizwa, atakayeonewa na kupewa kesi, pengine kuhukumiwa na kufungwa kwa kuumizwa na kuonewa sana, na hata kuuawa gerezani pengine, ili apate kupumzika baada ya tabu zake. Ndiyo maana ya neno Maranatha. Amen.